Tuna ripoti moja kwa moja kutoka mtaa wa Kafuti, kata ya Bakoba, na hii ni Uganda Road ama barabara ya Uganda. Hii ni barabara ambayo inatoka moja kwa moja kutokea bandarini maarufu kama Kastam kuelekea mjini kati, lakini pia inaelekea maeneo mengine ya nje ya manispaa ya Bukoba. Na maalum tuko hapa kwa ajili ya hizi taka ambazo zimerundikwa hapa, zimekaa hapa ni zaidi ya mwezi. Gari la taka halijafika kwa ajili ya kuzichukua.
Huu uchafu umekaa hapa zaidi ya miezi miwili, kwa sababu mara ya mwisho tangu nimeona gari la taka kipindi kirefu kimepita.
Miezi miwili.
Huu uchafu unatuathiri kwa sababu gani? Mvua ikiwa imenyesha, kwa sababu lazima kama hapa hivi maji yanakujaga hivi yanaganda hapa. Kwa hiyo labda yani mvua ikinyesha sana unakutaga hata maji machafu yanatiririka mpaka huku. Kwa hiyo sometimes natuathiri kama tunahama hapa tunatafuta parking nyingine. Kwa sababu sisi hapa hata mvua ikinyesha, yani harufu inayokuwepo hapa, tunafanya kazi kwa shida sana. Mimi ninachowaomba, kwa sababu kila siku utasikia wanaongea kuhusu pindupindu nini. Mimi kwa ushauri wangu nilikuwa naomba halmashauri ituangalie, kwa sababu kama ikata Bakoba sasa mtaa wa Kastamu kama vile gari taka wametusahau. Nilikuwa naomba wangekuwa wanakuja nachukua takataka kwa wakati sahihi.
Hii hali ya uchafu kulingana hapa ni kwamba kwa kipindi kama mvua imenyesha, harufu zinatoka kwa sababu ile mvua na nini, mazingira hapo maji hapo mazingira maji yanatuama, maji yalikuwa yamerundikana, yanarundikana, afu ile hali haikai vizuri, hatukai vizuri. Yaani watu wa gari wakija wao wanasubiri, wanatangaza kwenye koni yao ile kwamba uchafu uchafu, tunazoa taka. Wao ukija na risiti ya mwezi uliolipia mwezi ndio wanachukua ile taka yao. Kwa hiyo hii uchafu kama huu hapa unarundika barabarani, wao hawa watu wanakuja usiku kwenye muda ambao watu hawaonekani, wanakuja kurundika hapa kwa sababu watu hawapo. Wao kwa sababu ya ile risiti. Kwa sababu ile gari ikipita, kwa sababu hizi taka hazina mwenye nazo, wanazipita kwa sababu mpaka mtu aje na risiti ya kwamba mwezi umelipia, ndio anachukua ile taka yao. Ushauri wangu mimi kwa na washauri wa nini hao manispaa, watenge eneo kama mfano Kastamu kama eneo ni la taka. Watu wao wanakusanya taka pale maeneo yale, gari wanakuja kuchukua sehemu ile, lakini hivi vya kuweka barabarani hivi inatuathiri sisi.
Kama ambavyo umesikia wananchi wanazungumza kwamba zimekaa hapa ni zaidi ya mwezi, taka zimerundikwa hapa na gari la taka halijafika kwa ajili ya kuzichukua. Na unajua mtaji mkubwa wa binadamu ni afya. Sasa huu msimu wa mvua na uchafu umerundikwa hapa, haujaondoka kwa takribani mwezi sasa. Okay, baada ya kuwa tumezungumza na wakazi wa eneo hili hususani madereva bodaboda ambao wao kijiwe chao kipo jirani na maeneo haya ambapo taka zimerundikwa, tulichukua hatua ya kwenda kwenye ofisi ya kata ya Bakoba kwa ajili ya kuzungumza na mtendaji kata. Kwa bahati mbaya hatukumkuta, tukapata mawasiliano yake tukampigia simu na haya ndiyo majibu aliyotupatia.
Uchafu unazoelewa.
Uchafu upo pale, maana tumepita asubuhi, tulipita juzi, tulipita jana, uchafu upo. Sasa au viongozi au wananchi wa maeneo hayo ndo walikuwa wanazungumza kwamba hawajui sasa inakuwaje na mnachukua hatua gani.
Anashukuru kwa hilo.
Ndio.
Na bado baadaye kidogo labda nikutafuta afu tutaongea.
Sawa.
Haya.
Tukazungumza na bibi afya wa kata ambaye na yeye majibu yake yalikuwa ni kama haya.
Kuna mkandarasi mwenye hiyo shughuli. Na yuko chini ya mkurugenzi.
Ambaye ni nani?
Wapatie tu namba yake mtafute.
Na yeye baada ya kuwa ametupeleka ama ameturifaa kwa mtu ambaye anahusika, ambaye amepewa kandarasi ya kuhakikisha anasafisha mazingira kwa kuondoa taka ambazo ziko mtaani. Tumejaribu kufanya jitihada za kumpigia.
Kama unavyofahamu sisi kama ma agent tunachofanya sisi ni kumwambia mteja kwamba tunaomba ada ya taka na akasema sina, na tukamuelimisha.
Ndio.
Tukimaliza hapo akisema sina basi tumemaliza, hatuna mamlaka. Kwa hiyo tumekuwa tukichukua hatua ya kupeleka taarifa hizo kwenye mamlaka ambazo zinaweza kutumia njia nyingine.
Ndio.
Wamekuwa wakitusaidia, wanapotusaidia kidogo tunapata walau mafuta.
Sawa sawa.
Wanapokuwa hawajatusaidia inakuwa ni ngumu katika uendeshaji wa shughuli hizo. Kwa hiyo hizi changamoto zote zipo na ziko kwenye mamlaka ya mkurugenzi, anazifahamu na wanazishughulikia, wanashughulika nazo.
Sawa sawa. Sawa.
Na nichukue nafasi hii kwa sababu pia wewe ni chombo cha habari, namna gani naweza kusaidia kuelimisha jamii kuhusu swala la uchafu wa mazingira.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Watu hawaleti taka. Tumefikia hatua mpaka tukabadilisha mfumo kwamba sisi sasa gari letu litakwenda na mtu wa mashine ile ya serikali, POS, maarufu kwa jina la POS, ili walau akisafiri na gari hilo la taka, mtu alete taka aje na risiti yake aliyolipia mwezi jana au mwezi juzi.
Mm. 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 Ndio. Mm. Sawa.
Lakini watu wamekuwa hawaji na wanaokuja ni wachache, na lazima ujue kabisa kwamba wasipokuja kuleta takataka zao kwenye gari, kwa maana nyingine ziko mitaani hizo taka.
Sawa sawa. Mm. Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho kimetupa tabu kidogo, kwa mfano kama umeona tu hapo, lakini Nyakanyasi pia kuna tatizo.
Mm.
Kuna mahala zimerundikwa taka pale kwenye gorofa, zilikuwa zimerundikwa taka nyingi sana.
Ndio.
Tumewaomba viongozi wa serikali wasimamie na tunajua kwa ngazi ya mtaa kuna mwakilishi wa mkurugenzi ambaye ni afisa mtendaji wa mtaa, kuna maafisa jamii na wengine na wengine ambao ni mamlaka ambao wana nafasi ya kuzungumza.
Mm. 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 Mm.
Kuna wajumbe wa serikali za mitaa, lakini tumekuwa tukikuta zimerundikwa tunasomba, mbali na kwamba halmashauri ilikuwa kwenye kampeni ya kuondoa madampo,
Mhm. Mm. Mm.
tunakuta zimejaa tunasomba. Sasa baadaye tukasema jamani, tuweke utaratibu wa mtaa wakamata hao watu.
Mm.
Mwisho wa siku sisi tukaamua kuweka vijana tukawalipa pale.
Okay.
Hawakuchelewa kuwakamata, wakawakamata wale watu waliokuwa wanaleta taka ili wabebe sasa mzigo uliowekwa na watu wengine, nao wawe walinzi.
Mm. Mm.
Sasa kama hawajashughulikiwa hao, wale wanaolipa ada ya taka wanaonekana kama wao ni wajinga wajinga fulani hivi, umeelewa?
Yeah, yeah, kabisa. Mm. Mm.
Maanake watu wengine wanalipa, wengine hawalipi, lakini huduma inatolewa kwa wote. Ndio tukasema atakayeleta taka sasa aje na risiti yake, kama hana aje na pesa kwa ajili ya kulipia, apewe risiti kwa ajili ya kupewa huduma hii.
Mm.
Afisa mazingira wa manispaa na ametupa afisa mazingira ametupa ushirikiano, amekuja mara kadhaa kata ya Bakoko, na tukizunguka naye tunapata walau income kidogo inapanda tukiwa naye, lakini akitoka ndio hivyo.
Mm. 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 Mm.
Na yeye hatuwezi kuwa naye kila siku kwa sababu ana shughuli pia nyingine.
Na kazi nyingine.
Anapaswa akitoka afisa mtendaji wa kata nani, afisa mtendaji wa kata kwa kushirikiana na bibi afya au bwana afya wa kata watusaidie.
Mm. Mm.
Lakini hizo takataka ulizoziona zimekuwepo kwa hapo, zimekuwepo kwa sababu pia tuko tuna matengenezo ya gari ambalo nafikiri leo tutakamilisha, kesho tutakuwa barabarani.
Mm. Da, okay.
Na gari letu linasomba kila mara tatu kwa tunasomba mara tatu kwa wiki. Tulikuwa tunasomba kila siku, gari likawa lipati taka.
Da, okay. Mm. Mm.
Tukasomba mara nne, gari likakosa taka.
Mm.
Tunasomba mara tatu sasa hivi gari linajaa. Na wale wa bahati mbaya wasipochukua hatua, wale watu ambao wamekuwa wamerespondi mapema nao wanakata tamaa, wanasema kumbe sisi tunalipa ni wajinga.
Mm. Mm. Myself.
Matokeo yake tunapata kazi ngumu.
Yeah, yeah.
Watu wanaosusia kulipa wanakuwa ni wengi kwa sababu ya watu wachache ambao tumewaona tu tunawaacha kawaida.
Mm. Yeah.
Nyinyi vyombo vya habari mtusaidie kutangaza kwa kweli.
Sawa sawa.
Hali sio.
Hili tumelichukua na pengine
Tumefunga matangazo, tumefunga vyombo vya matangazo kwenye magari, tumezunguka, lakini watu wanaonekana kama ni swala jipya sana.
mm. I say.